Sikiliza, kila jambo unaloliona kwenye ulimwengu wa mwili chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa roho. Ukimwona mtu kwenye ulimwengu wa mwili ni masikini, ujue kwenye ulimwengu wa roho ni masikini. Ukimwona mtu ni tajiri kwenye ulimwengu wa mwili, ujue kwenye ulimwengu wa roho ni tajiri. Ukimwona mtu nje anatenda yaliyo mema, ujue kwenye ulimwengu wa roho ameachiliwa kutenda mema. Kila kitu kinaanza kwenye ulimwengu wa roho. Magonjwa yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho haya tunayoyaona. Ulimwengu wa roho umefichika. Ulimwengu wa roho hakuna anayetambua, na shetani anaitumia siri hiyo kuwaibia watu maisha yao. Anajaribu kuwaonyesha ulimwengu huu ulio mzuri, tena anaonyesha upande mzuri. Sikiliza nikwambie, shetani hata siku moja hawezi kumwonyesha mwanadamu ubaya wake. Anamwonyesha uzuri, anamwonyesha mambo mema, na ndio maana wanaotaka utajiri anapandikiza tamaa ya mali ndani yao. Wanawaza, wanafikiri, anasema nitakuwa tajiri, nitakuwa na magari, nitakuwa na pesa, nitakuwa na mali, nitakuwa mtu wa kuheshimika kwa sababu ya mali. Sikia nikwambie, heshima ya mali ni ya muda mfupi, heshima ya vitu ni ya muda mfupi, heshima yoyote ile inayotokana na kitu kilichopo duniani ni ya muda mfupi, lakini heshima iliyo sahihi na ya kweli inatoka kwa Mungu. Unapaswa kuacha dhambi zako, unapaswa kuacha maovu yako. Huu ni wakati wa Yesu kukusaidia. Watu wengi wanateseka na mizigo hiyo. Sikiliza, baada ya kufa hutakwenda mbinguni hata kama ulidanganywa na mtumishi wako kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema mbinguni hawaingii watenda dhambi. Ukifanya uzinzi mbinguni uingii, ukiwa mlevi mbinguni uingii, ukiwa mwongo mbinguni uingii, ukiwa mvuta bangi mbinguni uingii, hata kama unasali. Ukiwa mshirikina mbinguni uingii. Washirikina ni watu wanaotumia madawa, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wana hirizi, wana madawa, wana vizimba kwenye majumba yao. Watu hawa hawawezi kuingia mbinguni. Ukiwa unaabudu mashetani, maana yake unakwenda kwenye ibada za wafu, ibada za matambiko, ibada za sadaka, wewe mbinguni huingii. Hata kama dini yako inakwambia utafika mbinguni kwa kupalilia makaburi, kusafisha makaburi, kujengelezea makaburi, kutoa sadaka kwenye makaburi, hauendi mbinguni kwa tiketi hiyo. Kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu, kutubu dhambi zako zote kwa kumaanisha kuziacha. Utaingia mbinguni na utakuwa salama. Wachawi hawana huruma.
Ndio.
Mnanisikia? Mnanisikia nyewe mlikaa huko, mnanisikia? Wachawi hawana huruma kwenye maisha yenu. Ni watu wabaya na ni wakatili kweli kweli.
Kweli.
Ndio maana Biblia inasema usimwache mchawi akaishi.
Ndio.
Ua, sema tunaua. Sema wachawi wa Uyole kwa jina la Yesu, fire! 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 Sokoni pale, lile soko letu pale. Mnaenda pale, wengine mnaenda kununua vitu uchi.
Mungu wangu.
Kuna vimichawi iko pale. Unaingia dukani unaenda kununua nyanya, kingine kachawi tu kanauza nyanya, lakini kanaweka na uchawi hapo. Ili yani nyanya, my God. Kanauza nyanya, lakini tutunguli tuko pale. Na usiokoka unajiendea tu. Unajiendea tu. Sio unajua wewe ndio ukitoa change, yani ukitoa 10,000, ukitoa shilingi ngapi?
10,000.
Wakikamata hiyo 10,000, ulikuwa na 100,000, ukirudi nyumbani unakuta ziko 70. Hivi 30,000 zimeenda wapi? Ulimpa. Unafanyia kazi watu wewe. Njoo kwa Yesu ndugu yangu upone. Acha ubishi wewe. Ubishi wa nini? Unakuwa kabishi, elimu yenyewe huna. Hata balozi hakujui. Kwenye familia wewe ndio wa kusugua masufuria kila leo. Ikitokea harusi wewe kazi yako kusugua masufuria. Unakula ukoko kwa sababu umekataliwa wewe. Hakuna kuonekana. Ndugu wakija, wamekuja ndugu zenu kuwasalimia pale, wewe wanakusahau. Hakuna anayekukumbuka wewe. Unakuwa ni kituko tu kila wakati. Wewe unapewa kazi za kusafisha safisha masufuria, alafu unafikiri hiyo ndo kazi njema. Wanakuambia hivi, mimi nawaambia kila siku wanadamu, hasa wakazi wa Uyole, hata kama mtaki kuamini, nataka niwaambie hivi, mimi Nabii Mwandumbya, Mungu amenituma kwa ajili yenu ili mpate kuondoka kwenye matatizo. Nasema hivi, nimetumwa Uyole hapa ili kuwasaidia nyinyi watu wa Uyole.
Amen.
Lakini tu mmekuwa wabishi kweli kweli. Nina dini yangu. Dini yako wapi wewe?